Kazi mimi. Nawashukuru sana vijana wa Arusha, nawashukuru sana. Nasema hivi, unapoingia pahali si lazima ukaribishwe. Haya, sasa viongozi wa dini wawili watukaribishe, watupe baraka za kuingia Arusha. Viongozi wa dini waliopo karibu wajitokeze, waje watukaribishe, tupige sala, tupige dua. Jamani Arusha, hamna kiongozi wa dini hapa? Haya, anayejua kusali yeyote atoke hapa atuombee. Njoo, njoo, njoo kijana. Ni nani? Nassari? Ah, asante sana Nassari oye.
Mheshimiwa Rais, mimi sio mchungaji lakini mtoto wa mchungaji. Nakushukuru sana.
Umekuwa mwanangu, umekuwa mwanangu, mpaka unajua kuomba hivi. Umekuwa sana mwanangu. Mungu akutunze, uchape kazi. Asante sana.
Shukuru sana kwa sababu ya kiongozi wetu mkuu wa nchi pamoja na viongozi wengine alioambatana nao kuja kwenye mji wetu wa Arusha. Ulimtambua kama ulivyomtambua Yeremia, na hata siku ya leo ulitambua Mungu. Tunakuomba safari yake ndani ya mkoa wetu ukawe neema kwa watu wa Arusha, kuanzia hapa Arumeru na wilaya zake zote. Tunakuomba ukatamalaki kuanzia leo na siku ile ya kesho, shughuli ambayo Mheshimiwa Rais anakwenda kuifanya kwenye mji wetu, ziara yake yote ikawa ya baraka. Na wewe kiongozi wetu ambaye umetuumba sisi na kutuleta duniani, ambao ulitambua mwanzo wetu na mwisho wetu, ukatuongoze vyema mpaka mkuu wa nchi atakapoondoka ndani ya mkoa huu, tubaki tukilitukuza jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tuseme wote amen.
Amen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kiongozi wa dini ya msikiti wa Jihadi Patandi. Kwanza namtakia kheri na baraka nyingi mama yetu, kiongozi wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kheri na baraka zimwendee kwa uongozi wake wote pamoja na yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu mtie nguvu katika.
Haya, subirini sasa, subirini sasa. Haya vijana, subirini, subirini basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kiongozi wa dini ya msikiti wa Jihadi Patandi. Kwanza namtakia kheri na baraka nyingi mama yetu, kiongozi wetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kheri na baraka zimwendee kwa uongozi wake wote pamoja na yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu mtie nguvu katika.